Tunakutana na gharama zingine kubwa. Mwisho wa siku ile dhahabu utakapoipata, utakapoenda kuuza sokoni, unakuta umeisha katika. Kwa hiyo mimi nikumalize kwa kukupongeza kwa sababu umefanya kikao, lakini nimpongeze sana pia mkuu wa wilaya yetu, ana ziara sasa hivi kwenye migodi yote ya Nyang'hwale kwa ajili ya kusikiliza haya. Na baada ya kusema haya, mimi kwa kweli mheshimiwa, kama halmashauri inaendelea kufanya hivi, mimi pongezi zangu zitakuwa ni chache. Utusaidie upande wa CSR. CSR mimi imenigombanisha na halmashauri ya Nyang'hwale. Halmashauri ya Nyang'hwale mwaka jana, mheshimiwa mkuu wa mkoa, pale Isonda tumeleta shilingi milioni 100. Tumeandika milioni 100 kama CSR yetu katika kitu kuchangia maendeleo. Nimefuatilia halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale ili niweze kuweka ile fedha ikashindikana. Nikaenda ofisi ya mkuu wa wilaya, nikamkuta Dasi Mshaidi na DSO. Wakaita watu wa halmashauri, tukakalishwa pale ofisini. Wakaelekeza kwamba hawa watu wapeni kwanza akaunti waweke fedha kama wanavyosema, halafu mengine tutajadili. Ikaelekezwa leo ni siku ya kama Alhamisi au Ijumaa, Jumatatu akaunti mwe mmetoa. Haikutoka kabisa akaunti mpaka leo. Tulichokifanya, zile fedha tukazipeleka Isonda kijijini pale, zikaenda kufanya madarasa na mambo mengine na mengine. Tukaona tulichelewa mwaka jana. Sasa tukaambiwa, tukaandika, manager wetu wa mgodi akaandika mapema, tukasema tutasaidia huko huko na nini na nini, alafu tukaleta milioni 30, alafu tukaonyesha namna ambavyo tutafanya na kwingine katika hii wilaya ya Nyang'hwale. Tangu mwezi wa 10 mwaka jana, mheshimiwa, ambayo sisi mpango wetu ulikuwa unasema tutaanza Januari mpaka Desemba, mpaka leo ile akaunti hatukupata. Tumeenda tena sasa hivi tumeanza kuandika, twende tukajadili, maana tuliambiwa mkishawasilisha mpango kazi itaundwa ile nani WC, ile kamati ya CSR ya kata. Sasa cha ajabu, mimi nasema watu wanasema wanahitaji fedha, migodi inasema hiji iweke fedha hapa kwenye akaunti ya halmashauri ili halmashauri isimamie hizo fedha. Sisi tu tunaenda kwa observe tu. Halmashauri inanyimwa, alafu mkikaa wanasema wanaangalia mifuko. Mifuko tulikataa kwa sababu wale maafisa ni wapigaji na wale vijana ni wapigaji. Wale vijana walipiga mpaka sisi tukaona kama anapiga kiasi hiki. Alafu ukimuuliza anakuambia na wale wanaonituma hao maafisa na wale wanakutai na wakwambie pesa. Anatoka na 800,000 anasema leo sijapata fedha. Walikuja Isonda kamati ya mipango na fedha ya halmashauri. Wakakuta pale Isonda kuna mifuko ilitoka kama 900,000 na ni kama ile mifuko kama mifuko 900,000 tulitoa, ambayo kwa 1000 moja ingelikuwa kama milioni 900. Wakati wa shilingi 500 wakakuta mifuko imetoka kama 600,000 ya shilingi milioni 500. Kwa hiyo kama 1.2 B. Tuulize halmashauri zimeingia shilingi ngapi? Wale vijana wakatisha ushuru wanajipigia na wale wanaopiga. Tukasema hii mifuko inatuumiza sisi na bado inaishia mikononi mwa watu. Sio kuishia mikononi mwa watu. Ule ushuru wetu saidie tu mheshimiwa mkuu wa mkoa, uondoke tu huko kabisa. Usiwepo kabisa ushuru wa mifuko. Uondoke. Ukiwaambia unawaletea fedha, mkurugenzi anajitahidi. Yaani ndio maana tumesema sasa hivi safi iliyoko wilayani tunaikubali. Lakini kuna watu hapa ambao wacha leo kwa sababu ni kikao cha ndani na hayo tunayo rekodi mingine watayafuta. Leo kikao cha ndani tueleza. Na ungelikuja nje nisenge kuongea. Nilisema mimi na mengi ya kusema, ila kwa kuwa umekuja ndani, wacha tukazungumze humu ndani. Tuambizane ukweli. Hizi kodi zinaumiza. Na wangelikuwa wanasikiliza kamati ya ulinzi na usalama kwenye vikao ambavyo wanatushauri, tungelikuwa tumekusanya fedha nyingi sana mheshimiwa.
Ni jambo kubwa sana, kwa sababu migongano kama hii mwisho wa siku inaenda kupelekea uhalifu. Hao wachimbaji kwa experience ambayo nimekuwa nayo kwa sasa ni watu ambao wana mambo ya madogo madogo, lakini mwisho wa siku yanakuja kuibuka vitu vingine vya tofauti. Kwa hiyo kwanza nikupongeze na kukushukuru kwa hatua hii, lakini niwashukuru pia wachimbaji kwa kutoa nyongo zao, kwa sababu kwa kufanya hivyo imetupa sisi mwanga wa kuona wapi pana changamoto, lakini mwisho wa siku kufanya maamuzi haya mliyoyafanya. Na katika mjadala huu nimefurahia kuona kwamba wachimbaji kama wachimbaji hawana shida ya kuchangia. Shida yao kubwa ni hela kupigwa. Kweli si kweli? Kwamba mnachokitarajia sicho mnachokiona.
Au kile mnachokusanya hakileti kile mnachokitarajia, na hatimaye tumefika hadi hapo. Kwa hiyo hili sisi tumeliona kama vyombo vya usalama, kila mtu kwa jinsi tulivyokuwa tukijadili hapa kwa nafasi yake, na sisi tutaendelea kulifanyia kazi. Mkuu ametoa maelekezo, lakini yapo mambo ambayo kwa nafasi zetu tumeyabaini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeyachukua na kila mtu katika chombo tutayafanyia kazi, ili yale yaliyokuwa yanafanyika ya kuipiga serikali kwa namna yoyote ile, nyie ambao mlikuwa mnapiga kama umo umo, acheni mara moja, kwa sababu vyombo sasa vimeamshwa na tutahakikisha kwamba wale wote wanaoenda kinyume, basi hatua zitachukuliwa kwa namna yoyote ile.